Habari zenu, naitwa Dr. Elizabeth Chausa kutoka hospitali ya Afyatime Specialized Polyclinic iliyopo Ilala Sokoni. Na siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi gani afya yako inajionyesha kwenye ngozi yako. Ngozi yako inapokuwa ya manjano inaweza kuashiria matatizo ya ini au njia ya nyongo, na mara nyingi pia huonekana kwenye macho kuwa ya njano. Madoa meupe kwenye ngozi inaweza kuwa upungufu wa madini kama zinc au ugonjwa wa ngozi kama vile vitiligo na tinea versicolor. Ngozi yenye vipele au chunusi nyingi sana inaweza kuashiria matatizo ya homoni kama PCOS kwa wanawake, allergy au lishe isiyo bora, hasa kuwa na sukari nyingi. Ngozi yenye madoa meusi, hyperpigmentation, inaweza kuwa ishara ya kisukari, especially sehemu za shingo na kwapa, au matatizo ya homoni na ini. Lakini pia ngozi kuwa kavu sana na inayopasuka inaweza kuashiria upungufu wa maji mwilini, matatizo ya thyroid au upungufu wa mafuta muhimu mwilini. Ngozi inayowasha sana bila vipele inaweza kuashiria ugonjwa wa ini, allergy ya ndani au hata stresi kali. Lakini ngozi ya kijivu isiyo na mng'ao inaweza kuwa dalili ya msongo wa mawazo, uchovu wa mwili au lishe mbaya. Ngozi yako inaweza kuonekana nzuri kwa nje, lakini je, unaijua inavyojaribu kukuambia kitu?